Hii kanda ndiyo kinara wa maonyesho haya. Miaka yote watu wote wanakuja kujifunza Mbeya kwenye maonyesho haya. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wa huku wanachangamkia shughuli au wanachangamkia fursa zilizoko kwenye haya maonyesho. Niwaombe muyaendeleze haya maonyesho, na tutakapokuja kuyafunga tarehe 8, tungetamani kupata tathmini nzuri haya maonyesho, watu wangapi wamepata elimu, mambo mangapi watu wamejifunza, na kwa kweli tuone tofauti kwenye sekta za uzalishaji hizi kutokana na uwepo wa maonyesho haya. Kwa Wizara ya Kilimo na wizara zote za uzalishaji, wekeni mipango ya matumizi bora ya ardhi, na sio tu kuiweka, hakikisheni inazingatiwa. Kila shughuli ifanyike katika eneo lake. Hii itaepusha migogoro inayokuwepo kati ya wakulima na wafugaji, wanyama wakali wanaobugudhi mifugo na wananchi. Wizara zote husika, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, chukueni hatua thabiti kudhibiti uingizaji wa mifugo kinyemela katika maeneo ya utawala, na watenge na kupima vitalu vya mifugo na mashamba kwa kushirikiana na wamiliki wa mifugo ili kujenga malambo na kuendeleza malisho kwa ajili ya kukuza sekta ya mifugo. Hili jambo muhimu sana. Tungetamani kuona nchi yetu tunafuga kisasa, tunalima kisasa, kila mahali pawe na shughuli yake. Jambo la pili, matumizi sahihi ya viuatilifu na kemikali. Kumekuwepo na matumizi yasiyo sahihi ya viuatilifu na kemikali nyinginezo. Jambo hili linatoa athari za kiafya kwa binadamu na viumbe wengine, na nawasihi wakulima na wafugaji pamoja na wavuvi kuzingatia maelekezo ya wataalamu ili tuweze kuzalisha pasipo kuathiri afya za binadamu pamoja na mazingira yetu. Jambo la tatu, kumekuwa na kuenea vile vile kuenea kwa mtindo wa matumizi ya ardhi yasiyotengwa mahususi kwa ajili ya utafiti wa kilimo. Maeneo yanayotengwa kwa ajili ya taasisi ya utafiti yamevamiwa sehemu nyingi na kupimwa viwanja kwa ajili ya makazi na maisha ya watu. Matokeo yake, utafiti kwenye nchi yetu limekuwa sio jambo linalopewa kipaumbele. Maonyesho haya tufundishe. Nendeni mkatembelee mkaone wale watafiti wanaotafiti mbegu pamoja na dawa mbalimbali kwa ajili ya kilimo. Mtaona tunayahitaji haya maeneo. Tusipofanya utafiti, tutakuwa soko la mbegu kwa ajili ya mataifa mengine ambayo yenyewe yametenga maeneo hayo kwa ajili ya kufanya utafiti. Ninaomba maeneo yote yaliyotengwa kwa ajili ya utafiti, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wote tulioko hapa, tuyalinde kwa wivu mkubwa, na Wizara ya Kilimo hakikisheni hayo maeneo hayalindwi. Maafisa ardhi tulionao, msiende kwenye hayo maeneo mkapima viwanja mkafanya makazi badala ya hayo maeneo kuyaacha yafanye kazi ya utafiti. Mbegu moja ili uweze kuithibitisha na kuisajili, tumeambiwa inachukua zaidi ya miaka 6 kujua kwamba hii mbegu inafaa kulimwa wapi na itatoa tija kiasi gani. Hili ni uwekezaji wa muda mrefu. Tujizuie, tuyaonee wivu maeneo hayo tuweze kuyatumia ipasavyo. Jambo la nne ni usalama wa chakula katika kaya. Nasisitiza wananchi wote tulioko hapa kwamba ni kweli tunayo ziada ya chakula kwenye ngazi ya kaya. Ni kweli tunahitaji fedha kutoka kwenye kilimo chetu, lakini waombe sana tuuze kile ambacho ni ziada tu na tuhakikishie familia zetu tunaweza kuwa na chakula. Na Mheshimiwa Rais anataka kila mkulima aliyelima apate bei nzuri. Mlimsikia wakati anatoka Rukwa, mlimsikia wakati anatoka Katavi, baadaye akaja Songwe. Ametoa maelezo maalum kwamba mahindi yanunuliwe kwa kilo moja shilingi ngapi jamani? Shilingi 700. Kwa hiyo nitoe wito kwa NFRA na Wizara ya Kilimo, msimamie maelekezo ya Mheshimiwa Rais yaweze kutekelezwa, wananchi wasinyonywe huku chini na watu wajanja wajanja. Tungependa kuona wakulima wanapata bei iliyo nzuri ili wao waweze kupata faida kwenye kilimo chao. Tano na la mwisho, uhaba wa mbegu na malisho, uhaba wa mbegu za malisho na mbegu bora za mifugo vikiwemo vifaranga vya samaki. Tatizo hili limekwamisha kwa kiasi kikubwa juhudi za kukuza na kupanua kilimo na ufugaji kwa kiasi kikubwa. Naomba nielekeze wizara husika, na bahati mbaya Wizara ya Mifugo hapa hawapo. Naomba huko waliko wasikie, kwa taasisi za utafiti wa mifugo na viumbe maji kuhakikisha kuwa mbegu na malisho na mifugo zinapatikana kwa wananchi kwa gharama nafuu, na utafiti wake unafanyika ili wananchi wetu waweze kunufaika na maonyesho haya.
Na kwa kweli mtu anayesema maneno mengi mara nyingi huwa sio mtendaji. Kanuni ya Amasyo Gajege Manandi, iwe kwa Wizara ya Mifugo, iwe kwa Wizara ya Kilimo, tungetamani kuiona inatokea. Watanzania jamani, wanachotaka ni maendeleo yao. Siasa ya Watanzania ni maendeleo yao. Wakilima wakapata tija, serikali ukawasaidia wakapata mbolea, ukawatafutia na masoko mazuri ya bidhaa zao, ukadhibiti makanjanja wanaonunua bei zao kwa bei ya kutupwa. Wananchi hawana matatizo. Wananchi mwaka unaofuata watalima kwa bidii kubwa, kwa sababu wanajua baba serikali yupo atalinda juhudi zao. Na nataka niwahakikishie Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye anaienzi kanuni yenu ya watu wa Mbeya. Amasyo Gajege Manandi hafanyi maneno mengi, anatenda zaidi kwa ajili ya maendeleo yenu. Niwaombe wananchi wa Mbeya mumuunge mkono, wananchi wa nyanda za juu kusini mumuombee rais wetu. Jamani, ana mapenzi makubwa. Maendeleo ya nchi hii, hatubishani tena maendeleo kwenye nchi yetu. Kila jambo lililoahidiwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais anayasukuma mambo hayo yanatokea. Tena mengine yametokea hata kabla ya wakati uliopangwa. Kwa nini? Ana uchungu na maendeleo na Watanzania. Anachotaka ni kuona wananchi wa nyanda za juu kusini, wananchi wa Mbeya, Ruvuma, Iringa, Njombe pamoja na maeneo mengine yote wanapata maendeleo yao kwa kasi kubwa. Nafarijika kuona kuwa maonyesho haya yataendelea kuwa chachu wakati wote kwenye nchi yetu, na ninatamani siku ya kufungwa haya maonyesho nihudhurie, lakini atakuja aliye mkubwa kuliko mimi kuyafunga haya maonyesho, kwa sababu tunaheshimu nyanda hii kama kapu la chakula kwa ajili ya nchi yetu, na tutawaunga mkono. Machifu wetu hongereni sana kwa kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali yetu. Chifu mwenzenu, Chifu Hangaya, anathamini mchango wenu, anaomba muendelee kumuunga mkono. Endeleeni kuhimiza maadili kwenye jamii yetu. Jamii yetu inahitajika kuwa yenye jamii yenye kuheshimiana na kustahimiliana kama ambavyo yeye mwenyewe ameasisi R4 kwenye nchi yetu. Sasa kwa kuwa nimesema mengi, ili nisivunje kanuni ya watu wa Mbeya, naomba kutamka kuwa maonyesho ya sherehe za wakulima, wafugaji na wavuvi 88 mwaka 2024 yamefunguliwa rasmi. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.